Zungumza sana na mashabiki wa Simba, wao ndio wana jambo lao wiki hii, na siku yenyewe ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ni siku ya Jumapili. Wao wana jambo lao, hatuwezi kuacha kuzungumza nao furaha yao. Wanajiita wazee wa record. AGGY Simba niko naye hapa. Dada Aggy, mema.
Kwanza Mungu ni mwema. Asante Mungu, tunamshukuru Mungu, tuko wazima mpaka leo. Tunamshukuru Mungu kwa historia tulioweka. Tunamshukuru Mungu kwa kukata tiketi, kujaza uwanja wa Mkapa siku 3 kabla ya siku yenyewe haijafika. Namshukuru Mungu kwa kuwa shabiki wa Simba Sports Club. Namshukuru Mungu, yani I don't know, yani ninashukuru tu, ninashukuru, niseme tu Mungu asante kwa kweli imekuwa njema kwetu na imekuwa jambo kubwa kwetu. Kwa kweli Mungu ni mwema ya.
Mashabiki mmehamasishana, nimeona ukifanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii ukiwasihi wenzio wakate tiketi, tukate tiketi. Jana ulisema asubuhi kabla hujafanya chochote kata tiketi, lakini siku haijaisha tiketi zikawa zimemalizika zote.
Unajua ukiwa unapenda kitu afu kipo kwenye damu, unajua kila wakati unasikia kuna jambo mwili unakuwa unasisimuka tu. Kwa hiyo kuna jambo vinatokea. Mimi sikuwa najua kama nilikuwa najua, yani nilikuwa nahisi tiketi zinaisha kwa sababu unajua the way unavyosikia ile raha ambayo unaisikia moyoni, unaona kabisa na wanasimba wenzio wanapata raha, na hii raha ni ya kwetu sisi sote na tumeambukizana hii furaha. Kwa hiyo the way unavyosikia raha, unajua kwamba na mashabiki wengine wanasikia raha na lazima wakati tiketi wajaze uwanja. Na hicho ndicho ambacho kimetokea mapema kabisa, watu tumejaza uwanja, tumeandika historia mpya. Na hii tunasema this is Simba. This is Simba. Unapokuwa klabu bora, unapokuwa klabu kubwa, lazima ufanye vitu ambavyo vitakuwa mfano kwa watu wengine, kwa vilabu vingine waige kile ambacho unakifanya. Ndio maana kila siku sisi tunakuja na vitu vipya, wao wanakuwa watu wa kuiga, wanafuata nyuma yetu. Simba ni big club, Simba ni klabu kubwa. Uwanja siku 3, na leo tukisema tuanze kukata tena tiketi upya, hata hatufiki Jumapili uwanja unajaa tena, kwa sababu tiketi hazijatosha. Kikubwa tu tuombe serikali ya Jamhuri ya Muungano, tumuombe mama Rais wa Tanzania, tunakuomba mama uwanja mkubwa mwingine zaidi, au tuwaombe viongozi wa Simba, tunamwomba Mo rais wetu, tunahitaji uwanja mkubwa ambao utabeba wana Simba, na kukiwa na jambo letu kila mtu atakuja na atarizika. Leo kuna wana Simba wanatoka mikoani lakini wanakosa tiketi, tiketi zimejaa, wamefika hapa hakuna tiketi, mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo tunatamani kuona sasa uwanja mkubwa zaidi. Soka au mpira Tanzania umekuwa kivutio kwa watu wengi, mashabiki wamezidi kuongezeka na wako wengi sana, watu wanaofuatilia sana mpira. Kwa hiyo sasa ni jambo la kuwekeza kwenye mpira, kuwekeza kwa sababu watu wanatoa pesa na wanavyoingia uwanjani ni viingilio. Nafikiri kuna haja sasa ya kufanya vitu vikubwa, kuna haja ya kujenga viwanja vikubwa ili kupata hii burudani na serikali ingize kipato chake ya.
Rekodi hii mmeiweka, mnatarajia saa ngapi uwanja uwe full house? Yani kila mtu kashafanya mambo yake nje, saa ngapi full house? Yani tunasikia tu kelele, vigoma, kila kitu kinasikika ndani ya Benjamin.
Mimi niseme tu jambo moja, mimi nimejipanga kuingia uwanjani saa 2 asubuhi kwa sababu ninajua kwamba watu wengi watakuja uwanjani na watu watakuwa wengi sana na wengine watakuwa wanakosa tiketi, na hakika tulikuwa na rekodi ya kujaza uwanja saa 7. Sasa hivi tutajaza uwanja saa 5, saa 6 uwanja umejaa wa Benjamin Mkapa. Na mimi tu niwaambie watu kupitia Ayoma wana Simba. Wana Simba, kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jumapili atakuwepo uwanjani tarehe 6. Kwa hiyo niwaombe tuwahi kuingia uwanjani mapema. Yaani hakikisha mwana Simba saa 4 ushaingia uwanjani, saa 4 ushachukua siti yako, saa 4 unakula, kwa sababu kutakuwa na magoma kuanzia asubuhi, kutakuwa na kuserebuka kuanzia asubuhi, kutakuwa na vitu vingi, kutakuwa na vionjo vingi, kutakuwa na burudani za kutosha. Kwa hiyo kwa nini wewe uchelewe kuingia uwanjani? Ingia uwanjani mapema, ukakae, utulie, kuondoa vurugu ambazo zitatokea baadaye. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wenzangu waingie, kwa sababu watu watakuwa wengi. Zile fujo za kuingia tena mwanze kupanga foleni ndefu itakuwa haipendezi. Kwa hiyo watu waingie mapema uwanjani kuepusha zile foleni. Watu unakuta mtu anakaa kwenye foleni nusu saa nzima, unasubiria foleni ya kuingia uwanjani. Ya nini? Kama Kama milango itafunguliwa saa 2 asubuhi, nenda ili kuepusha zile foleni. Tukija tunapita tu tunaingia ndani. Siku yetu tunajimwaya mwaya. Vaa jezi yako ya Simba, jezi mpya, vaa jezi nyekundu, vaa jezi nyeupe, vaa jezi ya blue. Pendeza mwana Simba, ni siku kuu. Idi watu wananunua nguo. Krismasi watu wananunua nguo. Na siku yetu wana Simba tunanunua jezi. Vaa jezi yako ya Simba, njoo kwa Mkapa.
Ushaandaa mtoko wako bila shaka. Hey, tena.
Unauliza makofi polisi? Mapema sana. Jezi yangu nyekundu, kesho navaa red. Red ni rangi ya upendo. Ni rangi ya upendo. Na Simba ni watu wenye amani na upendo. Red and white ndo rangi yetu. Kwa hiyo kesho watu wapendeze bana. Ule uwanja utaniambia, utaona historia mpya kesho. Watu ya Jumapili.
Pili.
Naona kama vile tunachelewa.
Unaona kama unachelewa.
Yaani jana wakati tiketi zimeisha nikatamani Simba Day iwe leo. Twende tu uwanjani. Sasa kuna nini kimebaki? Sasa tarehe 6 naiona mbali kweli. Hivi ni kesho kutwa eh?
Sitaona mbali.
Tena kuna masaa leo na masaa ya kesho. Mbali sana.
Alafu kuna kulala kuamka Jumapili.
Yaani mbali sana. Yaani mbali, mbali kweli yani. Yaani hamu zina yani embu.
Masaa yote kusogea na
Yaani I wish kwamba yani sasa hivi ndo tungekuwa tuko uwanjani hapa. Sasa hizi tunapata si tushamaliza kukata tiketi. Kuna nini sasa? Ni burudani tu. Hii ndo Simba bwana, Simba raha. Yaani Simba raha, mimi nasema Simba raha. Ndio maana unamwona Alikiba leo yuko Simba kwa sababu Simba ni raha.
naye amepata raha za Simba.
Kuna mtu hataki raha? Mimi sitaki shida. Na kama unavyoniona ni sasa hivi nafanya mazoezi dada mdogo wangu, lakini kilo zinaongezeka.
Unafanya mazoezi na bado kilo zinaongezeka.
Kwanza tangu usajili wa kwanza utamu. Usajili unafuata utamu, utamu, utamu. Simba kila siku ni utamu, utamu, utamu. Sasa tunapata ndo kama hivi tunanenepeana.
Nenepa.
Acha tu. Raha.
Unadhani surprise gani unaisubiri kwa hamu siku hii?
Kutakuwa na surprise. Kutakuwa na surprise. Unajua vilabu vikubwa bado vinaendelea kusajili. Sisi bado tunaendelea kusajili. Kwa hiyo usishangae hizi siku mbili mpaka kufika Simba Day kutakuwa na bonge la surprise. Yeah.
Kadondosha pale chuma kingine.
Yaani nahisi watu watazimia. Huyo kipa. Watu watazimia.
Watu watazimia.
Yaani kuna kipa anakuja uwanjani pale. Japokuwa unajua tukiangalia hata Simba ilivyo sasa hivi, unaweza tu kaweka ule ukuta wa Eriko alafu hata golini kusiwe na goalkeeper. Golini kusiwe na goalkeeper, ukaweka tu ule ukuta. Hakuna timu inaweza kutufunga.
Hakuna timu inaweza kuwafunga.
Utatufungaje?
Mtani kashusha striker, wanasema aliuliza baada ya kushusha kuna kipa mwenye maradhi.
Kwa ukuta ulioko sasa hivi Simba haina hata haja ya kuwa na goalkeeper golini.
Kwa piti mtu.
Kwa hiyo hata tukiweka goalkeeper kwa sababu ya kanuni tu, tutakuwa tunamshushia neti pale.
Alali na gazeti.
Na gazeti tunampa asome kabisa.
Mwambie lote mashabiki sasa.
Wanasimba waje uwanjani mapema kama nilivyosema, waingie uwanjani mapema ili kuepusha vurugu za kugombania nafasi za kuingia uwanjani, kwa sababu mageti yatajaa, watu mtakuwa kwenye foleni. Haina haja ya kusubiria foleni. Jumapili ni siku ya mapumziko, haina haja ya kusubiria foleni, sijui nikapange foleni ya kuingia ndani. Mapema kabisa ingia uwanjani. Tunataka tuweke rekodi nyingine wana Simba Sports, rekodi nyingine ya kuingia uwanjani mapema. Saa 4 uwanja umejaa, saa 5 uwanja umejaa, saa 6 uwanja umejaa. Rekodi ya kwanza ambayo haijavunjwa ni saa 7. Tunataka saa 6, saa 5 uwanja uwe full house.
Full house kwa Mkapa.
House, full house. Na wengine wakakae shamba la bibi, wengine wakae hata nje wasubirie. Ili Mama Samia aone vile wana Simba wanaupenda mpira.
Mgeni rasmi.
Mama rais wa nchi. I love you mama.
Mmeweza.
Kabisa tumetisha. Yaani historia kwenye tamasha rais ndo anakuwa haija kutokea.
Haijai kutokea kumbe.
Nani? Kwenye tamasha, kwenye mechi za kawaida is okay, ipo, lakini kwenye tamasha la Simba Day sema wenzetu wanaumia, yani safari kila wanapofurukuta tunawapiga. Kila wanapofurukuta tunawapiga. Wamekuja si documentary ti. Juzi ile wakatangaza Jumapili kutakuwa na mechi, tukawaletea Alikiba, wakaondoa mechi. Sasa hivi wanaleta documentary si Jumatatu Mama Samia. Tiketi hakuna. Sasa tunawaumiza tu.
Hata wao walitaka kuja tiketi hamna.
Sema tu namhurumia mama yangu, sio kwa nini alichagua Yanga.
Mama ni Yanga.
Namsikitikia sana. Pole sana.
Ukimpaka taarifa za Simba anajisikia.
Nampa pole mama yangu. Najua anaifuatilia Ayoma sana. Na niseme tu ukweli kwamba mama nakupa pole kuichagua hiyo timu yenye maumivu. Yaani kila siku ni maumivu tu. Yaani hapa tunasajili maumivu. Je, tukianza ligi itakuwaje sasa? Yaani tunaenda Simba Day maumivu. Tukianza ligi itakuwaje?
Mamangu bora tu hame mapema, huu msimu ni msimu mbaya.
Unamshawishi.
I love you mama, huu msimu ni mbaya kwako, hama tu. Anaangalia, ataangalia na anakwambia kitu cha kwanza anaingia YouTube kuvifuatilia Ayoma.
Nikushukuru sana.
Ataona. Kwa hiyo nampenda sana na siku moja nitawapeleka Ayoma mkamuoji mamangu, ndo shabiki maarufu wa Yanga kule kwetu.
Ayoma tunampenda sana. Nyumbani.
Ya, shabiki maarufu wa Yanga ni mama.
Tutaenda kufanya naye mahojiano.
Lazima
Anajisikiaje Aggy akija nyumbani afu anawasha TV anaangalia Simba?
hatuwezi. Kwanza ukikaa naye mama mkiwa mnaangalia mpira huwezi kumaliza, funga tu mdomo. Ukiongea anachukia. Hapendi. Kwa hiyo mnanyamaza kimya, yeye afurahi mwenyewe tu.
Anaondoka na remote.
Hutaki kumuudhi.
Nikushukuru sana.
Asante sana bwana. Ayoma mimi nawaambia muje Jumapili muenjoy na nyie.
Mapema.
Na muwai.